Wameua vijana wetu wengi, wameteka vijana wetu wengi. Tukija ndani sisi tunataka idhini ya ndani ya chama kwamba wazee bwana, watu wamezidi, wanatuambia tulieni. This time tutajua namna ya kudili na nyie. Kuna namna CCM wanajisifia huku nje kwamba sisi tumetafuta uhuru, kwa hiyo hamwezi mkachukua hii nchi kwa sababu sisi tumechukua uhuru. Nyinyi mlidai uhuru kwa vita. Mwalimu Nyerere alidai uhuru na wapo waliomtangulia Mwalimu Nyerere, kwa sababu mheshimiwa mwenyekiti, nadhani unafahamu uhuru umeanza kudaiwa mapema kabla hata Mwalimu Nyerere hajazaliwa. Kipindi cha kina Kinjekitile Ngwale wamepigana na Mjerumani mapema, wao waliuawa, ndugu zao walikufa wakidai uhuru na utu wa Mtanganyika. Wakaja wengine wakaendeleza gurudumu. Wakati wa Mwalimu Nyerere vilishirikiana vyama vya siasa, vyama vya wafanyakazi, watu mbalimbali, ikiwemo wengine mababu zetu ambao walitumikia hata jeshi, walitumikia masuala ya siasa, wakapata uhuru wa Watanganyika, hawakupata uhuru wa wana CCM. Kwa nini leo hii mtumie hicho kigezo kwamba kwa sababu TANU ndio ilileta uhuru ndani ya nchi hii, nyinyi mjipe haki zote za kutuamulia namna ya kuendesha taifa letu, za kuamua watu wetu wawe maskini au matajiri? Wakati huu hizo haki tutawanyang'anya hata kwa lazima. Tuna haki ya kuendesha hili taifa kwa pamoja, tuna haki ya kutoa maoni yetu ili tujue namna gani ya kuendesha maisha yetu na ya watu wetu, sivyo vile mnavyotaka. Kwa hiyo tuwatumie ujumbe wale wanaosema kwamba wao ndio wana haki ya kuendesha taifa hili, tuwarudishe kwenye tunasema kwamba ni zile ahadi za mwanachama wa TANU. Zile ahadi zimejieleza vizuri. CCM tangu wameungana na ASP, amini TANU wakaunda CCM, walizisahau kabisa zile ahadi. Na naomba nipitie kadi ya ahadi zile 10, nitapitia 4 niwakumbushe ya kwamba kuna mambo wameyaacha, ndio maana watu wamewachoka na watu hawataki waendelee kutongoza kuanzia kwenye vijiji vyetu na taifa letu. Miongoni mwa ahadi za mwanachama wa TANU ambaye leo hii CCM ndio mlipaswa mzitekeleze kwa sababu nyinyi mmetokana na TANU. Ya kwanza inasema kwamba binadamu wote ni sawa. Yaani hiyo ni ahadi kwamba mwanachama lazima atambue kwamba binadamu wote ni sawa. Lakini leo hii CCM wakisimama wanasema sisi Chadema wale, sijui nani yule hastahili kuongoza, hastahili kuwa nini. Wanatuteka, wanatuonea, wanatunyanyasa wakiamini wao ndio watu wa daraja la kwanza. Wanasahau hata ahadi za chama cha TANU ambacho wao wametokana nacho. Ya pili inasema mwanachama anapaswa kuwa mtumishi kwa nchi na watu wake wote. Leo hii nyinyi ndugu zenu ni mashahidi. Ubaguzi uliopo ndani ya taifa hili, nyinyi wote ni mashahidi. Uongo? Mikopo inatoka halmashauri kuja kuwaneemesha watu wa Berege, watu wa vijiji hivi na vitongoji. Wanaopata ile mikopo mara nyingi ni kina nani? Semeni ukweli. Ni CCM. Uongo? Ili upate lazima uwe na kadi. Fedha zile zinalipwa kodi na wananchi wote. Hazitolewi kwenye mfumo wa CCM wala hazitolewi kwenye mfuko wa mama yetu au mama yao, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Kwa nini wapeane wao wenyewe? Huku wanatuambia wao wanaamini kwamba watakuwa watumishi kwetu wote, lakini ni kama wanawatumikia CCM peke yao. Huu ni uhuni. Lakini ahadi ya tatu inasema kujitolea nafsi na nguvu kuondoa umaskini, ujinga, maradhi na dhuluma. Nataka kuuliza, umaskini umekwisha? Dhuluma? Sasa mbona wanaposema kwamba wao walitetea, walipambania uhuru ili tujitawale, tuneemeke, mbona haya yote hawayatekelezi hata ambayo yalipaswa kuwa ndani ya chama chao na wayakumbuke wayatekeleze kwa ajili yetu? Lakini ya mwisho inasema nitashirikiana na wenzangu wote kuijenga nchi yetu. Hao wenzake sio wana CCM peke yake, ni hata sisi Chadema, TLP, ACT na watu wote. Kwa nini leo hii wanatubagua? Juzi namsikia makamu mwenyekiti, ni babu yangu kabisa, mzee Wasira. Naogopa sana kumsema kwa sababu ni sehemu ya familia, lakini natambua changamoto za uzee. Yaani CCM imeishiwa watu, yaani inakuwa inawastaafisha, inawarudisha. Amestaafu mzee wa miaka 70 na kitu, mzee Kinana, wanamrudisha kazini mzee wa miaka 80. Hawa watu wamechoka kwetu. Shika vichwa tuseme wamechoka. Shika kichwa. Shika kichwa. Sema wamechoka. Aibu. Si ndio? Sasa kama wamechoka, wapishe tuongoze hii nchi yetu wote kama ahadi ya mwanachama wa TANU inavyosema.